Inatosha.
Presha ipo kwa kila kitu, lakini inategemea jinsi gani wewe unaichukulia. Mimi kwa kuwa sio mtu wa mtandao sana, kwa pressure sio sana sana iwe nini maana niwe kama naogopa nini ni hapana, lakini pressure ipo, lakini kila mtu anaichukua kwa jinsi yake.
Ndio. Unawaambiaje sasa wananchi mara baada ya hii ya kwanza tayari mnayo, mna fainali nyingine Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars?
Waendelee kusapoti timu yao. Hii ni timu kubwa na wa viongozi wa timu wana malengo mazuri kwa sababu ya timu. Kwa wao kama mashabiki waendelee kusapoti timu kwa kila kitu, hata kwa mia, inaitwa mia shilingi hiyo hiyo ya ndii ina
Shilingi senti shilingi hiyo.
Hata kwa hiyo hiyo kidogo hiyo hata kwenye ombi lao ni kitu ambayo inasaidia sana timu kwa kuendelea mbele na kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Sisi Tanzania mpaka sasa mafanikio yako yakoje, unaweza kuzungumziaje?
Kukuja kyangu cha hapa haijakuwa kwamba mchezaji mkubwa amekuja au imekuwa na kelele sana, lakini kwa uwezo wa Mungu kwa miaka yangu miwili hapa nimefanikiwa kufanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sijatarajia. Namshukuru Mungu. Oh,
Vipi lakini unaonaje kuwepo Yanga na huko Kongo wanakuonaje sasa?
Kwa sasa hivi nikichukua muda ambao nimetoka Kongo na muda sasa hivi naweza kusema kwamba kama nimekuwa kwa asilimia 10 nishafikisha hata 15 kwa sababu nimesogea mbele kidogo.
Na vipi kuona Kongo? Timu ya taifa ya Kongo hujaitwa, lakini umecheza Yanga. Kwa umekuwa mchezaji mkubwa. Hii unaitamani itokee kwako?
Natamani kama kila mchezaji anatamani kutumia nchi yake, na sina pressure nayo kwa sababu wale ambao wapo wanafanya vizuri sana, alafu ni wachezaji wakubwa ambao wanacheza Ulaya, wanacheza kwenye matimu ambao ni kubwa sana. Kwa hiyo ni choice ya coach, mimi na respect, nitaendelea kupambana. Kama siku yangu itafika nitafurahi.
Kuna rumors ambazo tunazungumza sana, lakini Yanga wamekuwa kama ni watu ambao wanakupenda sana Msingeli. Hebu ambie wananchi kidogo jinsi ambavyo wanawakubali.
Mimi nawakubali sana, alafu nawashukuru sana kwa support yao toka siku ya kwanza mimi nimefika hapa, kwa sababu kufika kwangu kwa hapa imekuwa haijakuwa kama mchezaji kubwa amekuja, nimekuja kama mchezaji kawaida, lakini leo nimekuwa star Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nashukuru kila mtu kwa ombi lao, kwa support yao na support yao kwa timu ambayo inafanikiwa kuchukua bingwa barani mfululizo, sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Daraja lako wakati uko Kongo, inawezekana ulikuwa unatamani sana kucheza Tanzania. Pengine Kongo inazungumza vipi Tanzania na namna ambavyo ulifika Tanzania ulijiona uko katika nchi ya aina gani na jinsi watu walivyokuwa wanakupokea?
Tanzania nchi nzuri na watu wanawapenda mpira. Tusapoti hiyo kitu mpira, tuisapoti. Mimi naamini itakuwa kubwa zaidi. Unaona kwa hii misimu sijui mitatu timu mbili za nchi imefika.